Somo ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Somo ni ushuhuda una nguvu kwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ushuhuda una nguvu kwa watakatifu, ndio somo alilonipa Mungu asubuhi ya leo. Ushuhuda una mambo kama matatu au manne. Jambo la kwanza au pointi ya kwanza, ushuhuda unajenga, unamwongezea mtu imani, misuli, kujikubali, ushujaa, ujasiri. Jambo la pili au pointi ya pili, ushuhuda unainua, si ndio eh? Mungu amekutendea jambo fulani, ulikuwa mahali fulani, ule ushuhuda wako unakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na unainua na wengine kupitia ushuhuda wako.
Amina.
Pointi ya tatu, inakazia imani, inakujenga mpaka unafika mahali unaona kabisa kweli hakuna neema nyingine zaidi ya Kristo. Kwa matendo makuu leo unakuwa unaikazia ile imani yako, kwamba kwa sababu tayari umeshaonja utamu Yesu aliyokutendea, ukaamini moja kwa moja hii ndio ile imani, ukakazia hapo, ukatama kwamba hamna imani nyingine zaidi ya Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia ushuhuda unawaleta watu kwa Mungu kwa nguvu, kwa sababu yale maneno yako ndani yake yana hekima, na ile hekima ndani yake ina mvuto ya kuhamasisha wengine kwa yale Mungu aliyokute. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukienda kwenye vitabu sasa, twende kwenye Mathayo 11:12. Mathayo 11:12. Tumefika hapo Mathayo 11:12. Neno la Bwana linasema hivi: tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tangu zamani ufalme wa Mungu unapatikana kwa wenye nguvu, si ndio eh? Pasipo nguvu hamna ufalme. Falme zote mbili ni ligi, zinashindana. Yesu anasema hawa ni wa kwangu, maana niliwajua toka asili. Shetani anasema hapana, taji Adamu na Hawa niliwanyang'anya mimi, maana hawa ndo mali yangu. Lakini Yesu anasema tuliwafinyanga kwa mikono yetu, tukawapulizia pumzi kwa mikono yetu, si ndio eh? Tukawapa sura kwa sura zetu, tukawapa umbo kwa maumbo yetu, hawa ni wa kwetu. Kwani shetani anaelewa? Shetani mnyang'anyi toka mwanzo. Hapana, umemwona huyu Hawa, maana asemi Adam. Umemwona huyu Hawa eh? Ni wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini wa kwake? Kwa sababu maono akupewa Hawa, alipewa Adam. Kwa na ndio maana shetani akamribuni Hawa ili kumpata baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ndo ligi ikaanzia hapo, si ndio eh? Lakini leo Yesu aenda kutuponya, kwa sababu sisi sio wale tena.
Amen.
Yesu ametukomboa kwenye zile asili.
Amina.
Leo hii kila mtu anamjua Mungu.
Amen.
Hata kama watu wanasema kwamba wanawake waokoki, sio kweli.
Amina.
Wanawake nao wanaokoka kwa sababu wanamtumikia Mungu huyo, si ndio eh?
Amina.
Hata kama ni wachache walioitwa ni hao Mungu aliowakusudia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende kwenye kitabu kingine, waraka wa kwanza wa Yohana. Tumefika? Inasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Kwa maana Kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushuhudia ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu kwa hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kila kilichozaliwa na Mungu hushindana na ulimwengu. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kitu kinashindana na ulimwengu, cha kwanza shetani hawezi kukupenda. Lazima kuandalie makwazo, lazima kuandalie vipingamizi, lazima kuandalie maumizo, lazima kuangalie vicheleweshaji, lazima kuinulie mume awe mbaya, lazima kuinulie watoto wawe wabaya, lazima kuinulie mke awe mbaya.
Amina.
Kwa sababu ya nini? Kile kitu kilichokuwa ndani yako. Anasema huyu leo akienda kuomba, leo tumekwisha. Yaani mama amejipanga, yani hicho kitu anachoenda kukiomba. Unajua shetani anajua, kwa sababu naye ana pepo la utambuzi. Vyo unavyonyanyuka tu anasema huu moto alio nao leo, hey, kimeharibika.
Amina.
Kwa hiyo shetani anachofanya anakuwekea vitanzi kwenye miguu au matuta. Unauka tuta la kwanza umeanguka, unasema nimetukuka mguu leo hivi. Baba, naomba tu leo endelea. Hapana, hata kama umetenguka mguu lakini unaweza kutembea, imalizie safari ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwaibishe adui. Lakini tumeumwa na una nguvu ya kutembea hata na kafimbo. Sasa nikianguka, wewe nenda Mungu katika ile hatua Mungu anakuthubutu afu anakuinua tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana ufalme unapatikana wenye nguvu.
Amina.
Si ndio eh?
Amen.
Pasipo nguvu huwezi kuwa na ushuhuda wa Mungu. Huwezi kuona nguvu ya Mungu. Si ndio eh? Ili uweze kuwa na nguvu ya Mungu lazima utembee na Mungu.
Amina.
Lazima umkubali Mungu. Lazima umuishie Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Leo nakimbia sana. Timotheo 2 sura ya kwanza. Timotheo 2 sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 8. Nasema hivi: maana Mungu akutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alafu anaendelea mstari wa 8, basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili. Si ndio eh?
Amen.
Si umeona mambo haya? Kumbe kuna wega na vitu huku kwa Yesu eh? Hapa mwanzo anakuambia mstari wa 7 narudi. Maana Mungu akutupa roho ya uoga. Kweli sisi tuliookolewa kwa neema ya Kristo, Mungu akutupa roho ya uoga, bali tupa roho ya ujasiri.
Amina.
Si ndio eh? Ya kutengeneza watu na kuweka watu kwenye mstari. Ukiwa mwita na Mungu, wewe ukiwa muoga, wale watu nao ni waoga kuliko wewe. Lakini ukiwa jasiri, na wale watu ni jasiri kuliko wewe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu anasema nimepokea kwa Baba yetu aliye mbinguni. Kwa hiyo mtoto anakuwa na bidii ya kujua kuliko baba yake.
Amen.
Si ndio eh?
Amina.
Unafikiri baba leo alikuwa ni fundi ujenzi, mtoto anasema nataka niwe mzuri, yani nataka nifanye vizuri kuliko baba yangu. Baba kama alishatengeneza meza, mi paka stuli, mi paka vitanda nitatengeneza.
Amina.
Kwa sababu anakuwa na shauku ya bidii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bali ya nguvu na ya upendo. Umeona? Hatukupewa roho ya uoga, bali yenye nguvu na upendo. Kumbe kila kitu unachokifanya lazima kiwe katikati ya upendo. Upendo usipokuwepo, ile jambo huwezi ukalitimiza.
Amen.
Maana upendo ukipungukiwa, mabaya yanaingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amani inatoweka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uaminifu unavunjika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na anasema akatuongezea na moyo wa kiasi. Upendo ukiwa nao na moyo wa kiasi lazima uwepo. Usifanye, unajua unaweza kafika wakati, kwa sababu Mungu anakutumia anasema leo nataka niombee kila, utaombea sasa wengine, lazima ujue kuwa anakwenda na kiasi.
Wengine wanatoka mbali, wengine bado ume zao ni masimba. Kwa hiyo ukisema leo nataka niombee, unaangalia na muda wako unaruhusu. Ili usije kaambiwa wewe si umetoka kwa mashine kusaka koboa, haya wewe ndio mume wako, nenda huko huko. Sasa huyo mke mimi naenda kumweka wapi?
Amen. Amen.
Si nimevunja ndoa ya mtu hapo?
Amina.
Lakini ukiwa na hekima, ukiwa na kiasi, mambo yanaenda hivi.
Amina.
Hata kama ni mama ni Farao, anaenda akibadilika. Hata kama baba ni Farao, anaenda akibadilika.
Amen.
Amen.
Anasema mke wangu amewahi. Hapo ndo napotaka niwe niende.
Amina.
Kuna kakitu pale.
Amina.
Si ndio eh?
Amina.
Hey, lakini sasa wewe mtumishi mwenyewe ndo huna kiasi. Na watoto nao watakuwa ndio wao wanapitiliza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ndo ilivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 8. Basi msionee haya ushuhuda. Si unasikia eh? Basi msionee haya ushuhuda wa Bwana. Ni haki yako kushuhudia ili kumwangusha adui.
Amina. Amen.
Amen.
Unajua unakuwa na ushuhuda afu yule adui anakukatia hapa sasa, usishuhudie ise. Unajua ile madhabahu pale na maagano ya baba yenu na mama yako. Sasa wewe ukiitoa itakuwaje? Karoka off kanaingia. Kakishaingia yule jamaa amekushinda wewe. Ina maana ile madhabahu bado unaing'ang'ania, unailea pale. Mungu akutendea jambo, shuhudia
Amina.
Amina.
kumwangusha adui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na anasema wala usionee haya mimi mfungwa wa... Hapa ni Paulo huyo. Bali vumilieni mabaya pamoja na mimi. Unasikia? Bali vumilieni mabaya pamoja. Paulo ndo mimi na wewe leo.
Amina.
Katika habari ya Injili kuna misukosuko, kuna kuumizwa, kuna kusema mabaya, lakini tunatakiwa tushikamane hivyo hivyo.
Amen.
Hey.
Ukiitwa Afrika anasema yes, ninaye Yesu ambaye asemaji uongo.
Amina.
Hey, huyo ndo mponyaji. Kwani haya majina mabaya yalianza leo?
Amina.
Hapana.
Hajaanza kwangu. Kinachopigwa ni ile neema ya Mungu, sio mimi.
Amen.
Wakinifuata kimwili hawanioni, wakinifuata kiroho hawanioni, wanasema huyu mtu ni Freemason. Lakini napishana nao hapa kila siku, si ndio eh? Sasa kama ni Freemason, mbona sikutani nao huko wanapoenda kunywa hizo damu? Wanapoenda kuanga, mbona sikutani nao? Eh? Wanapoenda kuvamia miji ya watu, wanaweka makao kwenye mashamba ya watu na kuharibu. Watu wanapanda maharage, wanasema hapa kuna kamkono kasoka mkono kwa mtu mzee, shamba limevamiwa. Unapanda maharage yanabakia ni hapo hapo. Wenzenu wanavuna, wanasema hey, shamba hii haina virutubisho. Sio virutubisho. Tatizo ile ardhi imevamiwa. Imevamiwa na roho za wageni. Wameweka mambo yao pale. Sasa wewe mchawi ameenda hapo ameweka limgongo lake, unakuja kuweka mbolea. Mbolea gani itakaa hapo? Eh? Si ndio? Unajenga nyumba, nyumba ukijenga utalala. Kuna watu pale Ngulelo Snowcrest walinuaga kanyumba pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wale jamaa wakiingia ndani asubuhi wanakuta kibarazana wanangu wametandikwa fimbo hizo. Kwa nini? Kwa sababu wamejenga nyumba pasipo mafunuo. Wameingia kwenye mji pasipo mafunuo. Unapoenda mahali tafuta wenyeji kwanza, ujue historia. Kama una Mungu uliza. Ukisikia hapa ni kwa mashetani, baba sinui kiwanja. Kwa nini? Nipunguzie bei, maana nakaza kuwahudumia watumishi kwanza, wabadilishe hii mazingira ya hali ya hewa.
Amina.
Kama hutaki kaa na mashetani yako, kuliko nijikute asubuhi sina nguo natafuta shuka huko na watoto wako hapo, si ni aibu? Wale jamaa kwa wanachapwa na familia nzima iko hapo nje, hamna hata mmoja mwenye nguo. Yaani mijeledi wamekula sasa. Uwe. Hey, sasa utashika wapi? Huko na watoto wako ha? Ni aibu. Lazima ujue unapoenda. Je, ni sehemu salama? Je, kuna nguvu ya Mungu? Je, kuna uponyaji? Je, nitapokea kitu? Sio naenda tu kwa sababu ni wateule wenzako. Wewe uko na mume wako hamna amani, unasema Yesu yu mwema, haleluya. Huko unapigwa nako na mama, huku nakuja tu anasema Yesu ni Bwana, yu Bwana. Nani huyo? He? Tafuta mahali ambapo kuna ufunuo wa maisha yako.
Amen.
Amen.
Tafuta mahali ambapo unajua hii shida nikiipeleka kwa mashine ya kusaga kubwa imeisha.
Amen.
Hey.
Sio unaenda unabaki na uokovu wa miaka hiyo, sio kipindi hichi eti. Usipopona wewe, watoto wako umewaua. Asipopona mama, watoto wako wamewaua.
Amen.
Sasa utakaje nayo mavitu huko ndani? Fika mahali unaambia Mungu, hii hali naichukia.
Amina.
Nataka nitoke, nataka nifike mahali, nataka nikauone ukuu wa Mungu ili niwe na ushuhuda kwa mataifa na mataifa.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Lakini sasa kama unang'ang'ania kale kwa wokovu ketu kale, piga makofi haya, unapiga tembea tembea nini?
Tukuone.
Sasa wewe kule nyumbani ukifika unasema Mungu wangu, bora ningebaki kanisani tu, maana leo Farao yuko, yani leo nitapigwa leo, kwa nini nimeenda kanisa? Unaanza kulia mwenyewe. Hujapigwa mama au baba, unaanza kulia. Unajua kuna wanaume wanapigwa na wake zao wanashindwa kusema ukweli, na kuna wanawake wanapigwa na waume zao wanashindwa kusema ukweli, maana anaona ni jambo la, lakini hapa kwa Yesu hata usiposema Yesu anaonaga tu, si ndio eh?
Amen. Amina.
Kwa kuwa umetoka nyumbani sema mume wangu ananitandikaga, najua mashine Mungu atamfunulia jambo, na kweli Mungu atanifunulia.
Amina.
Kama ni baba anapigwa na mama, anaona ni jambo la aibu, akija hapa akimaanisha Mungu atanifunulia, alafu Mungu atafanya mambo.
Amen.
Kuliko unakaa miaka 20 huko hapo hapo tunateseka tu. Haina shida, Mungu anajua nini. Fika mahali badilisha mtazamo. Mimi nilikaa na watumishi wa Mungu nikamwambia Mungu, nataka nikuabudu katika roho na kweli.
Amen.
Nimezunguka makanisa mengi, nimejifunza vitu vingi, lakini hii shida yangu isipoondoka, sikubali mimi. Nitajuaje wewe huko? Niponye, niwe neno la kushuhudia watu.
Amen.
Sio nikae kwenye kiti najifariji unafiki, Mungu anatenda eti hata hivyo ametenda nini? Kidume nilikuwa siwezi kukaa kwenye kiti. Yaani juzi niliona yale imerudi nikasema Mungu wangu, ndio hii imenirudia tena. He? Kitumbo kimekuja kenyewe hichi hapa kifriji cha dharura. Naona kishati kinavutwa namna hii. Nikasema mbona hii hali nishaitubiaga? Mbona ili jaribu nishalishindaga? Limetokea kwa mlango upi? Wa uani, wa mbele, wa kushoto, wa wapi? Niliogopa. He? Nikamwambia Mungu, lakini ushaniponyaga. Na tukakubaliana mimi naye nitakutumikia.
Amina.
Hii nayo uliona ni kitu gani? Kashangaa haikogo.
Amina.
Umeona? Huyo ndio Mungu tunaomtaka. Mungu anaogusa maisha yako na unaona kabisa yameguswa.
Amen.
Sio unabaki una imani ambayo ina matendo.
Amen.
Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo lazima uwe na matendo ya imani, lazima uwe na imani ya kitu ambacho je ukiona kinatendeka.
Amina.
Si ndio? Vikigusana vile viwili vinaita matokeo. Ni sasa chumvi na sukari. Ili utake upike chapati iwe tamu, lazima chumvi izidi kidogo sukari. Sukari ikizidi chumvi unasema sukari imezidi, hata chapati sio tamu. Si ndio eh? Hebu jiulize kwa nini chumvi inatakiwa izidi sukari? Mbona chumvi ni chachu sana? Lakini ndio tunaipenda kwenye vyakula. Si ndio eh? Inanogesha. Na sukari inaleta utamu wake.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa lazima tutafute kitu ambacho kitakutoa kwenye tabu yako, kitakutoa kwenye mateso yako. Hapo ndo pa kushika.
Amen.
Natamani ulimwengu mzima wangejua hichi ninachowaambia ili wapone.
Amina.
Sasa watu wameshikilia madini, watu wameshikilia mamila, watu wameshikilia matambi, watatoka saa ngapi? Ndio maana mpaka leo tohara bado ziko. Ndio maana mpaka leo mila bado ziko. Kwa sababu wewe mtu amekataa maarifa ya Mungu, amesema ni heri nimtumikie shetani mpaka kufa, maana mimi ndio nimepewa kile kifimbo cheza. Si ndio eh? Kile kifimbo cheza ina maana umekubaliana na miungu ya huko kwenu, umekubaliana na ile matambiko huko kwenu, umekubaliana na ile madhabahu ya kule kwenu. Kwa hiyo ikifika wakati wa madhabahu kwenda kutoa sadaka, unaitwa baba, njoo tumekuja, mambo ni magumu, tumwambie ndo mkuu wa kwetu wa mila, baba tusaidie. Unaambia haya, kachinje, kalete ng'ombe. Huyo ng'ombe naomba niletee mimi, tutamuuza, tutajenga hata kanisa.
Amina.
Wakisema leteni mbuzi, leteni huku, tutauza, tutaongeza, tutanunua hata vyombo vya kanisa.
Amina.
Kazi ya kuharibu madhabahu sio kwenda kutambikia madhabahu. Tunaita damu ya mwana kondoo inaharibu.
Amen.
Tunakuwa na ushuhuda wa Bwana.
Amina.
Unadondosha mnyama badala watu wale washerekee, unamtolea shetani yale damu.
Mungu bahari, Mfalme Tiro. Hawa ni watu wanaishi majini, wanaishi kwenye maji, si ndio? Sasa tunaacha kumtumikia Mungu, tunamtumikia shetani. Ndio unakuta sasa magumu yanapokuja, unachinja ng'ombe inakataa, maana mashine ya kusaga nimeingia. Mungu amesema wewe ndio unaenda kuwa sauti hao watu huko.
Amina.
Unachukua mbuzi unachinja, inakataa, maana Yesu ameshajitoa yeye kafara kwa ajili ya ulimwengu.
Amen.
Amen.
Kukwepo kuna mashujaa wawili watatu wanaomjua Mungu, hata wachinje kafara zao mzee zinaharibika, ni kazi bure, hazineni wala zeti matokeo. Ndio maana wengi wamekosa mwelekeo, wanajiita Freemason. Ndio hiyo si nawapa leo, kwa sababu wakifanya matambiko yao hayawi, wakifanya tawile zao haziwi, kwa sababu shujaa wa Yesu amekuja, sauti ya wanyonge imefika,
Amen. Amen.
Amen.
na tutaendelea na huo moto, hakuna kurudi nyuma.
Amina.
Amina.
Wanaosema moto utapunguka lini, sisi ndio Yesu anatuongezea,
Amen.
Amen.
wa kwao ndio utauzimika.
Amina.
Ushonaga cha Mungu kinakufaga? Cha Mungu hakifi, labda kikifa ni wewe umejichanganya, umemkataa Yesu. Lakini cha shetani ikishakuja neema ya Mungu cha kwake kimekufa.
Amina.
Na kinakufaje? Ukiona unaitwa majina mazuri mazuri kama hayo, Freemason, sijui mpiga nini nini, ujue cha kwao kimekufa.
Amina.
Kwao anatafuta swaga za kumchafua mtumishi wa Mungu. Na wewe ukisimama imara, yale maneno yao yanawarudia wao, yanarudia na watoto wao. Sisi hatuna ubaya na tunawapenda, hata wakija kanisa tunawaombea, hata wakianguka tutawasaidia.
Amina.
Amen.
Amen.
Si kazi yetu ni kuwakomboa. Hatubagui Muislamu, hatubagui Mwarasi, hatuwezi ni nani. Sisi tunachotaka watu wamjue Yesu, watoke kwenye mila, wawe na ushuhuda kwa ajili ya Mungu, sio wana ushuhuda kwa ajili ya miungu.
Amen.
Miungu ni waongo tu toka mwanzo. Shetani baba wa uongo ametudanganya, tumeingia kwenye sehemu mbalimbali, tumetoa watoto wetu sadaka, ndio maana watoto wanatupiga. Unajua kuna kupigwa kimwili na kuna kupigwa kiroho. Naongelea swala la kiroho mimi, siongelea kimwili. Unakuta mtoto unampeleka shule hana akili. Kwa nini hana akili? Rudi nyuma, ulikuwa unafanya maagano gani na mashetani? Rudi nyuma, jiangalie, baba alikuwa anafanya nini? Je, baba amejikomboa kwenye madhabahu? Je, mama amejikomboa kwenye madhabahu? Je, mama amejitambua akasema sasa natakuwa nivunje hizi madhabahu, niwe na ushuhuda kwa ajili ya Kristo? Wengi bado ndio hizo madhabahu. Unakuta mtoto hajielewi, anafika form 4 kumbukumbu hana, anafika chuo kumbukumbu hana, anafika muda unakuta neema inayomsaidia ni kama ameokoka tu, ndio ile neema inazunguka inafanya kazi, inasumbua mpaka pale nyumbani. Lakini kama ana hiyo neema, oh, ni habari nyingine, ni zero, unaongeza na masikio ya nani, ya fisi. Maana huwa unajua adui au shetani ana masikio marefu, maana yeye hatumiagi masikio ya kibinadamu, anatumiaga masikio ya wanyama, ndio maana anaitwa mnyama. Ukiangalia mikono yake sio mikono ya kawaida. Wakati mwingine anaweza kujigeuza kama ni shetani na miguu minne, kona na mikono na miguu miwili, alafu anamkia. Sasa hebu niambie ni kitu cha namna gani? Na ukikuta mabinti wakivamiwa na yale majini yanaitwa majini ya kimashetani, huwa anavamiwaga na malikia, anakaa kwenye kitovu. Kazi ya malikia, anaharibu umbo la mama, anaweka umbo la malikia wa shetani. Kwa hiyo wanaposhiriki anapata matoto majini. Sawa? Anaweza unashangaa amejifungua, anashangaa mtoto ametoka na miguu minne. Mameno, mtoto amezaliwa na mameno hivi. Sura inakuja ya kibinadamu, unashangaa baadaye anabadilika. Nywele zinaota kama mnyama. Nimeza kikiombea kanakufa, kanaondoka, maana sio ya kwako halisi. Ni uzao huko tumboni umefanya nini? Umebadilishwa. Wao na ushuhuda. Na watu wengi ndio hivyo, ukisikia mimi na watoto wanakufa kule kuzimu na watu ndio watoto kama hayo. Binadamu sio binadamu, mnyama sio mnyama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunatakiwa tuwe na ushuhuda kwa Mungu.
Amina.
Tunatakiwa tuulinde ushuhuda wa Mungu. Unajua tunaposhuhudia Au tunaposhukuru tunaujenga ufalme, tunaivunja ile madhabahu na tunajenga ushuhuda kwa wengine.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anapokutendea ukisikia ni jambo la kushukuru, shukuru, maana umelishinda ile jaribu, na pia unamuonesha shetani huna nafasi naye tena.
Amina.
Kwa kutoa sadaka umejikata kwenye kitovu cha miungu, umejikata kwenye tatizo lilokuwa unapitia.
Amina. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama mama yuko nyumbani umeparangana naye akasema baba leo nakukoroga, sasa na mimi nikoroga, mwambie Mungu ninatafuta amani pasipo amani, ninaenda kanisani.
Amina. Mm.
Kama ni baba amekuvuruga mama, unaambia Mungu natafuta amani pasipo amani, ninaenda kanisani.
Amina.
Lakini wapendwa wengi wale wafanyegi hivyo, wakishavurugwa na yeye anakuvuruga mazima.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba akishamvuruga mama, mama naye anataka kumvuruga baba. Wanasema umeniharibia siku na wewe nakuharibia. Kwa hiyo hujashinda jaribu, si ndio? Hujalishinda. Yule anayekuumiza muoneshe upendo.
Amina.
Usimuoneshe hata umeumia hata chembe chembe. Yeye kama yeye atajitambua wapi amekuumiza. Atarudi, mama, hapa nimechemka. Bwana Yesu sana.
Amina.
Juzi Alhamisi nilikuwa na Mama Tumaini. Nimempigia mke wangu simu nikamwambia mama hali mbaya. Paka na mke wangu nimempigia sasa sijamwambiaga niombee. Kama mama niombee. Kumbe kameangusha gari usingizi. Aya baba. Karudi kitandani. Nampigia saa 10:15 niko pale, sijui saa 10:02 niko pale. Mama uliniombea? Ah, sijakuombea. Sema ah, okay. Nikamwambia hivi ungesikia nimekufa? Si maisha yanaendelea? Kaambia ah. Sawa. Kakata simu. Mama ananyitia mwamba, baba, msamee tu nishakaambia huyu ni saizi yangu huyu.
Amina.
Huyu si wa kwangu huyu. Ni saizi yangu wewe unajua damu hajanikwaza. Ni hii ngoma ni saizi yangu wewe niachie mimi. Baba angalia, lakini leo ni siku ya nikamwambia mimi hajanikwaza.
Amina.
Huyu dawa yake najua.
Amina.
Si kuna vitu ameniagizia. Kama ataisikia simu yangu sijui. Nimefika jioni saa 2 saa 3. Baba, kuna uzima? Kimya. Sasa baba, mbona kimya hivyo? Kuna nini huko? Kimya. Nikampigia simu. Hivi unasemaje? Kajishtukia. Shikamoo baba. Yaani ile simu nataka kuongea nikakuta imeayuka. Nikamwambia vipi? Ah, baba nisamee tu. Kaambia hata mimi hujanikosea. Na mimi napotezea, hujanifanya chochote. Nikaipotezea Lakini ningekubali kujerurika kwenye lile neno.
Mm.
Kwa unatakiwa ukubali kutafuta amani pasipo.
Amani.
Hata wakati mwingine shehe unapopitia kwenye mke wako anaweza sikusaidia, mume anaweza sikusaidia eti. Ukasema faraja yangu ni mume wangu. Baba, yale leo nayapitia. Baba ndio kunisaidia nyumbani kwamba sikubandiki mikono, nenda kwa mashine ya kusaga na kukoboa. Unasema hivi ni mume wangu huyu kweli au? Kwa wakati mwingine unapitia majaribu, ukienda kwa mister, ukikuta jibu sio lenyewe, kubaliana nalo, ni jaribu, pengine na yeye saa hizo amevamiwa na adui. Ukiona mister naye anakuja na kushirikisha, unamkataa baba, naye baba anatakiwa ajitambue kwamba huyu leo hayuko na mimi, Mungu msaidie.
Amina.
Maana unaweza ukatoka lile wewe ukasema hapa kuna tatizo. Baba, wewe si mume wangu. Hey, hey, hey. Shetani hapo kashawaweza.
Mm.
Maana hataki kuona watakatifu wanaruka pamoja kama ndege wawili.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukitambua unatakiwa ushinde kila jaribu unaona mbele ya uso wako.
Amina.
Lishinde huo na ushuhuda.
Amen.
Si ndio? Ukiona watoto akiona baba na mama havieleweki hapa, lazima baba Mungu atainua mtoto.
Mm.
Atalisokota pale, ugali utaiva.
Amina.
Usipoiva basi mashine ya kusaga atalisaidia kuliivisha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa tufike mahali tujitambue. Ufalme wa Mungu unapatikana wenye nguvu.
Amen.
Si ndio? Ukiwa una nguvu unamezwa. Wengi leo wamemezwa. Wanaitafuta hii neema lakini wanasotea kwa shida.
Mm.
Kwa sababu walionja wakamdhihaki Mungu wao.
Mm.
Ndio leo wanapitia kwenye changamoto ngumu. Ndio leo hii wanatupiga na mawe ya uongo. Oh, hao ni mafrimaso, hao sijui wanaangua mapepo, hao ndo mashetani wenyewe. Sasa yako wapi hao matunguli?
Yako wapi lile ya ile mavitu yao, kuku, manyoya, nini nini, ziko.